Madhambi hapo, imenyunyizwa cross dongo ndani na kamata uzuri kweli kweli. Mahmud George William Makanga anaweka ngoma ndani kule, sasa nafasi tandike ile, oh! Darweshi Saliboko, lakini alivuma pia na Vana Paluhengo, lakini mmoja Mtanzania mwingine ni Mkomoro. Imechanjwa tena mbele ndefu sana ile nafasi hiyo. George William Makanga zamani Mtibwa amenyunyiza majalo ndani kule, Mateo kwenda uzuri kweli kweli kuja Karehani kunusuru mazonge yale. Ijazo majalo tena kijiri namna gani? Bado George William Makanga. George William cheza uzuri sana mlinzi wa kati akijitwisha mpira ule, hajaonekana akianza cheche zake. George William Makanga anamsukuma utamu kweli kweli, mwamuzi anasemaje? Anamwambia nyanyuka hapo. Alikuwa anakwenda kumtikisa mlinzi wa pembeni Emil Nimubona. Tenjel Bano Juma, moja kati ya nyota wazuri kweli kweli. Angalia hii ya George William Makanga, mwamuzi alichoamuru ni kwamba ilikuwa ni shoulder to shoulder. Akatazama ufupi wa Emil Nimubona, pengine ndio ambao ulimsaidia. Amesukuma mpira mrefu tena, anakocheza Awesu Ali, anakataa uzuri kweli kweli. Darweshi Saliboko, mwamuzi ameyasema ni madhambi yale, anayapinga maamuzi ya mwamuzi na anaitwa tena kwenda kutii. Anamwambia uwe na utulivu tena uwe na utu. Huyu ni Juma Ramadhani Mgunda, yes, kocha wa Coastal Union, nyota wa zamani wa Coastal Union ya Tanga. Makanga, George William, George William Makanga, George weka ndani ule mpira, Awesu Ali, Awesu bado, Isaac Achwele ile amesukumwa, hakuna namna nyingine ambayo unaweza kusema KMC wakawa wanafanya jaribio. Ni dhahiri shahiri alikuwa madhambi yale, hakuna namna nyingine zaidi ya kusema Vincent Abubakar alikwenda akayafanya madhambi, utakuwa ni mpira wa faida. Darweshi Saliboko yuko pale pamoja na George William Makanga, nani anakwenda kupiga? George Makanga, kama kampa ile. Hii ndio nampa heko Shumbe. Huyu ni Mabad Maulid Mabadi. Wow, nice, nimeipenda ile. Kama unakunywa kahawa hivi. Mabadi tena anamwaga majalo ndani kwa nafasi kwa Gosi Wakaya, anaitisha Ibrahim Ame Mohamed. Bado Vincent umetengwa kwa Hamadi Rajabu. Maji mengi namna gani Hamadi Rajabu, maji mengi. Mabadi Maulid Mabadi, angalia, alimpunguza utamu kweli kweli, akatulia, akatisha kama anaenda hivi, kaweka vitu ndani kule, lakini Ibrahim Ame Mohamed akaenda kucheza ule mpira. Emil Nimubona Burundi ambaye amefanya makubwa kweli kweli nchini kwao, akiitwa na timu ya taifa ya Burundi, Vitalo na baadhi ya vilabu vingine. Mabadi Maulid, nafasi Gamchia Mubarak, namna gani bado weka ndani ule mpira, utosi namna gani umekwenda nje ule mpira, amefunika mlinda mlango, amefunika mwamuzi wa kati hapa, anasemaje? Maguu 12 ya mtu mzima bwana, penalty. Ameweka penalty mwamuzi, uliguswa na mkono na alitanua mkono kabisa kabisa. Ibrahim Ame Mohamed aliugusa mpira na mkono, mkono haukuwa kwenye natural position wakati ule. Janja mjanja kweli kweli. Gamchia anaweka mpira kwenye neti. Mubarak Gerard Hamza akiwaonyesha pira samaki ni haramu kubutua. Wana Coastal Union wanatamalaki futiboli. Naona pasi za jodari, chenga za pweza na kibua. Uwanja wa Sheikh Amri Abeid unalipuka hapa. Penalty moja matata mno inafungwa na Mubarak Gerard Hamza akitia mpira kwenye neti, akianza safari yake ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwa msimu huu wa 2022-23. Baraka Gamba Majogoro moja kwa moja kwenye himaya ya mlinda mlango. Mashabiki ambao wamejitokeza uwanja wa Sheikh Amri Abeid wakifuatilia kwa ukaribu sana mchezo huu. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika.
Mwamuzi wa mchezo huo leo akiwa anaonekana hapo amepuliza firimbi tayari kuashiria dakika 45 za kipindi cha pili. Wanajaribu kuondoka tena, wanakuja Kachwele Isaac na kwa chini, mwamuzi anasema ni madhambi yale, unakuwa ni mpira wa faida ule, utapigwa kwa faida ya Kino Boys. Emil Nimubona alicheza ile beki ya sifiwi, utakwenda mpira wewe utasalia hapa, ndicho ambacho kimeonekana. 2 3, Saliboko mwaga Majalo ndani, unachezwa mpira mara moja. Mabadi Maulid Mabadi, haya inaweza ikawa ni counter attack. Mabadi Maulid anausukuma utamu namna gani? Itengo ile tamu sana, lakini Vincent Abubakar naye akachachawa. Spidi ipo, kasi ipo, afanyeje? Anaukomba uwanja akitambaa, gamchia, piga pasi moja ya mashaka ndani hivi namna gani? 1 2 3, Mabadi kwenda nje. Mabadi Maulid Mabadi kashindwa kuonyesha umwamba. Tazame Mbarak Gerard Hamza alivyokuwa akimtamanisha, lakini Mabadi Maulid Mabadi touch yake ya kwanza tu ile. Tenjel Bana Juma imetambarizwa utamari dadi mno. Mabadi Maulid Mabadi anajaribu kuondoka hivi. Haya, Bertrand wapi aeke mali? Bertrand babatiza mpira, unakuwa ni mpira wa kona. Kona hii itakwenda kuzaa nini? Hebu tutazame. Imewekwa ndani, anachezwa na kichwa na Kenny Ali Mwambungu. Haya, imetengwa uzuri sana, maji mengi, wow, nice kweli kweli, inamwagwa Mubarak Gerard, wapi aweke mali, ameitupa kwa Vincent Abubakar. Coastal wanakuja, 1 2, tandika ile, kamata uzuri sana mlinda mlango. Cheza na Lamek Lawi, maji mengi. Hamadi Rajabu, maji mengi, anawekwa chini. Mwamuzi amesemaje? Amesema ni madhambi yale. Aliwekewa munda ile akatia guu kati. Ukisikia mguu kati ndio hiyo. Kocha huyu ambaye nilikwambia ni miongoni mwa makocha wenye CV kubwa sana, amechanja mpira mrefu ndani kule. Miraji Abdallah Hassan anakwenda kucheza ule mpira na moja kwa moja mlinda mlango anakwenda kuumeza. Anaingia nyota wa zamani wa Coastal Union Hans Masudi Msonga kwenda kucheza ule mpira. Sasa tusimulie kabumbu. Naona mbungi imechangamka kweli kweli. Jaribu kuondoka tena, imetengwa mpira upande wa pili huku sasa, tia pasi ya gamba ilitandika ile. Kamata bado kwenye kamba. Mwamuzi anasemaje? Anasema alijenga kibanda. Alijenga kibanda Mateo Anton Simon. Tazama namna ambavyo mlinda mlango alikwenda akaucheza ule mpira. Je, ni kweli? Ikapigwa pasi moja matata hivi. Hapa alikuwa yuko onside. Hapa ameshajenga kibanda Mateo Anton Simon. Alikuwa karibu zaidi na eneo la goli kuliko wapinzani wawili. Ndiyo sheria ya offside ilivyo. Mbona nyepesi? Kijiri Kelvin piga mpira mrefu ndani kule sasa. Unachezwa na kichwa na Emil Nemubo, na mwamuzi anasemaje? Anasema ni mpira wa faida. Emil ni mjanja mjanja sana. Moja kutambaa hivi. Mubarak Gerard Hamza anatambuka utamu. Mubarak anaugonga mpira mrefu mbele huku sasa. Pigwa pasi ya kupenyeza Amadi maji mengi kwenye kamba, ule mpira umekaa. Hamadi Rajabu maji mengi. Oh! Mwamuzi amesema ni offside. Ameotea maji mengi, lakini tayari alishapachika mpira kwenye neti. China kasi sana hii. Tenje Albano Juma sasa amekwenda kuonywa na kadi ya njano, kama anamzoea hivi mwamuzi. Hebu tuone ili tukio namna ambavyo lilivyokuwa la Hamadi maji mengi. Tazama hiyo pasi ilivyopigwa, alikuwa karibu na eneo la goli ama la? Angalia uzuri mpaka hapo bado mpira ndo unatoka, mpaka hapa mpira umeshatoka. Hii inanipa mashaka, lakini mimi nadhani haikuwa offside. Wanakuja Darweshi Saliboko, wapi aweke mali, amesogea Sadala, namna gani ule mpira umekwenda nje lango, sentimita chache mno. Kenny Ali Mambungu alipewa pasi moja na Sadala Mohamed kwenda kuunganisha ule mpira. Tazama pasi moja hivi akaiunganisha vile vile kama Peter Crouch, kaenda nje ule mpira. Babatizo ule mpira. Bertrand anakataa, bado nafasi namna gani? Anakosa tena nafasi nyingine. Sadala alikuwa ni bado Inaonekana kuna namna ambavyo wagosi wa Kaya wameshindwa kujilinda. Idadi ya wachezaji wanne mpaka watano wanamruhusu vipi Mateo Anton Simon? Emil Nimubona mwaga Majalo ndani kule, anakwenda kucheza kichwa kile cha kuchuchumia. Kweli kweli, akheri ya lawama kuliko fedheha. Kwenda kujitwisha mpira ule mlinzi wa kati Ibrahim Ame Mohamed bado yuko chini, daktari yuko ndani ya uwanja. Hey. Haya, imetengwa cross ndani kule, namna gani ule mpira unakwenda nje. Mawe. Baliko anakwenda kufanyika Optatus Lupe Kenya. Wakati niko Zanzibar kule natangaza michuano ile ya PBZ Zanzibar. Imewekwa ndani kule sasa, anatokea mlango na kucheza ule mpira. Bado tena Mazonge namna gani, hatari! Weka ndani kwa kwenda mlango na utoa. Tandika tena kwenda kukaa uzuri kweli kweli kufanya uokozi wa haja. Kisikia watu wanafanya uokozi wa haja ndio huu. Angalia mlinda mlango ambaye alikwenda kujiweka rehani. Nikapenda namna ambavyo Baraka Gamba Majogoro alivyojitoa, ikatandikwa tena zikaenda zikatandikwa reli pale. Mlinda mlango hali yake taaban, anashika kwenye eneo lake la goti. Mashabiki wa Coastal Union Kigoma kile. Mpaka sasa wagosi wa Ndima wanaongoza hapa. Na hii ndio heka heka ya mlinda mlango ambaye alikwenda akajiweka rehani akinusuru mazonge mazonge yale dhohari ambayo pengine ilikuwa inakwenda moja kwa moja kwenye lango lake, akaenda kupangua ule mpira na akakuta mpira na mkono wake. Vinginevyo angeenda kucheza bila kuukuta ule mpira, hadithi ingekuwa imebadilika. Na fataki ambayo iliachiwa na Sadala Mohamed, goti lake lile linaonekana kama aliumia. Firimbi ya mwamuzi inatamatisha dakika zote 90 za mchezo. Tumeshuhudia pira la samaki ni haramu kubutua